Ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Amen, amen.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Nisikie. Nimalizie maombi haya. Tunakwenda kuomba Mungu akaponye kwenye uchumi wa nchi ya Tanzania. Mahali popote uchumi ulipoathirika kwa sababu ya ugonjwa wa corona, Mungu akaachilie uponyaji kwenye hiyo eneo la uchumi, ikiwa kama ni kwenye eneo la viwanda, ikiwa kama ni kwenye eneo lolote lile, Mungu akaachilie uponyaji kwenye eneo lolote la uchumi lililopata shida kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Mdomo wako omba, fungua mdomo wako omba, fungua mdomo wako omba, fungua mdomo wako omba. Sio muda wa kulala, sio muda wa kulala, sio muda wa kuangalia, ni muda wa kuomba, ni muda wa kuomba, ni muda wa kuomba, ni muda wa kuomba, ni muda wa kuomba. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo kuhani wako, ninaachilia damu ya Yesu katika maeneo ambayo uchumi wa Tanzania umepata shida kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye viwanda vyetu, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye miradi mbalimbali, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mashule, naachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. E Bwana wa mabwana, naomba Roho Mtakatifu akapite, akaachilia uponyaji, akaachilia uponyaji katika uchumi wa nchi ya Tanzania katika jina la Yesu, kwenye vile vyanzo vya uchumi, vile vyanzo vya uchumi vinavyoweka uchumi vizuri katika jina la Yesu Kristo, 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 tunatamka sasa uchumi wa nchi ya Tanzania ukapata kwenda kufufuka, ukapata kwenda kukua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana wa Bwana, naomba uonekane, uonekane Baba wa mbinguni katika uchumi wa Tanzania. Tunaomba Baba kwa ajili ya viwanda, tunaomba Baba kwa ajili ya miradi mbalimbali mahali ilipokwama katika jina la Yesu ikapata kwenda kufufuka kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukapite kwa jina la Yesu kwenye maofisi, ukapite kwa jina la Yesu kwenye kilimo, ukapite kwa jina la Yesu kwenye viwanda, ukapite kwa jina la Yesu kwenye afya, ukapite kwa jina la Yesu katika kila sekta Baba, katika jina la Yesu ukafufua uchumi wa Tanzania, fufua kazi yako katikati ya miaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ukaleta ustawi katika nchi yetu katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea amani ya Tanzania, ombea amani ya Tanzania, ombea amani ya Tanzania, ombea amani ya Tanzania. Tuendelee kuwa na amani, tuendelee kuwa na utulivu, tuendelee kuwa na amani, tuendelee kuwa na utulivu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, tunaomba Baba, Bwana wa Bwana, Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa juu ya nchi yetu ya Tanzania, ukaachilie amani katika nchi yetu ya Tanzania, ukaachilie utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo katika mipaka ya ardhi ya nchi yetu. Kule Msumbiji tunakataa wale magaidi wasiingie katika jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunaachilia amani, tunaachilia utulivu katika nchi ya Tanzania, tunaachilia amani, tunaachilia utulivu katika nchi ya Tanzania, tunaachilia amani, tunaachilia utulivu katika nchi ya Tanzania katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Malizia ombi la mwisho. Ombea ajira, ombea ajira, vijana wapate ajira. Omba, omba, omba. Inawezekana kaka yako anahitaji ajira, inawezekana dada yako anahitaji ajira. Ombea ajira zitokee, ombea Mungu afungue njia kwa ajili ya ajira. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu, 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 katika Jina la Yesu. Mungu, naomba ukafungue milango kwa ajili ya ajira kwa jina la Yesu. Vijana wakapate ajira, ajira za kujiajiri wenyewe, ajira za kuajiriwa katika jina la Yesu.